Habari, karibuni darasani. Jamani, leo natamani kuongea na wale ambao mnasumbuliwa na ngozi chunusi na vitu vingine kama hivyo. Okay? Leo nitakwenda kufanyia facial kwa mtu ambaye anasumbuliwa na chunusi, na hii ndio njia sahihi ya wewe kuondoa chunusi zako. Hii ni before, kabla sijaanza mteja wangu, nitaanza kwa kutumia cleanser, yaani nitaanza kwa kumsafisha uso wangu kabla sijaendelea na hatua yoyote ile. Okay, kwa wale ambao mnasumbuliwa na chunusi, hakikisha unafanya facial at least mara moja kwa mwezi. Hii itasaidia kuondoa chunusi zako pamoja na makovu, na hii ndio njia sahihi ya wewe kuondoa chunusi zako na kufanya ngozi yako iglow. Baada ya kufanya cleanser na kumsafisha mteja wangu vizuri, nitakwenda kufanya dermaplaning, yani nitakwenda kuondoa vile vinyweleo ambavyo vipo katika ngozi. Hii itasaidia kuondoa zile dead skin, yani ngozi ambayo imekufa, lakini pia itanisaidia ngozi ya mteja wangu izidi kuglow au kung'aa zaidi. Kwa hiyo nitafanya dermaplaning karibia uso wote. Okay, lakini in case kama kuna sehemu machunusi ni makubwa sana, usipitishe kiwembe hicho kwa sababu kiko very sensitive. After that nitakwenda kutumia scrub kwa ajili ya kutoa tena uchafu ambao bado upo kwenye ngozi na kuifanya ngozi yake izidi kuwa wazi zaidi na kuondoa zile ambazo ni dead skin. Wakati nafanya scrub yangu na kuifuta, naomba nikwambie kwamba jamani, tunapokea wanafunzi wapya ambao wanahitaji kujifunza facial. Tunafundisha mambo yote ya saluni. Kwa mtu ambaye utasoma kozi nzima ya saluni, ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Utasoma facial aina zote, jinsi ya kuondoa chunusi, kuondoa madoa, lakini pia utajifunza kusuka, kupamba maharusi, na mwanafunzi ukimaliza unapata cheti. Okay, kwa karibuni sana. Kwa wale ambao tu ni wateja ambao mnasumbuliwa na chunusi, unahitaji kuitake care skin yako, basi pia karibuni, tunafanya facial aina zote. Okay? So baada hapo nitakwenda kutumia scrubber. Hii inanisaidia kutoa uchafu. Ukiangalia scrubber yangu ina uchafu ule. Okay, hii itanisaidia kutoa ule uchafu ambao uko either juu juu au uko ndani ndani katika uso wa mteja wangu. Baada hapo nitatoa uso mzima kisha nitamsafisha mteja wangu. Kama umeangalia hii ngozi, pale tulipoanza mwanzoni mpaka sasa tumefika, kuna utofauti kidogo. Baada hapo nitaenda kutumbua chunusi zangu taratibu kabisa. Please, hii usijaribishe nyumbani, inahitaji uwe na utaalamu kiasi ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Ndio maana tunaambia unapohitaji kujifunza, karibu ujifunze. Kwa wale ambao mnahitaji kufungua ni spa, njoo ujifunze facial, ufungue spa yako na uweze kuwahudumia wateja wako. Kwa hiyo nitaendelea kutumbua chunusi kama hivi ambavyo unaona, nitatumbua zote jamani. Mteja wangu alikuwa na chunusi sana, kwa hiyo nitajitahidi kuzitumbua zote chunusi hizi. Nitakwenda kuonyesha. Hii ni session ya pili ambayo namfanyia mteja wangu. Nilishamfanyia mwezi uliopita, nimerudia mwezi huu. Tukienda tukifanya ndani ya miezi miwili, utakwenda kuona tofauti ya mteja. End of the day chunusi zitaisha zote kabisa. Na hii sio uongo, hivi ni vitu ambavyo ni vya ukweli. Hii facial ninayofanya hapa inaitwa hydro facial. Okay? So, nitakwenda kuendelea kutumbua chunusi zangu taratibu kabisa. Baada hapo nitakwenda kutumia mashine yangu ya abrasion kwa ajili ya kufyonza au kunyonya ule uchafu ambao uko ndani kabisa katika ngozi ya mteja wangu. You see like that. Kwa hiyo nitanyonya uchafu wote, nitanyonya wote taratibu kabisa. Yeah, after that nitakwenda kwa cool down ngozi yake kwa kutumia cold machine. Baada ya cold nitakwenda kutumia mashine yangu ya ultrasound. Hii itanisaidia kui cool down ngozi ya mteja na kurudi katika hali yake ya kawaida. Kitu kingine ni kwamba kama wewe unasumbuliwa na chunusi, unahitaji tu ushauri, labda uko mbali, hii ni mask ambayo natumia ni ya hydrogel kwa ajili ya kuipooza ngozi yangu irudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kwa wewe ambao unasumbuliwa na chunusi, unahitaji ushauri, karibu katika namba ambazo unaziona kwenye screen hapo. Tutakushauri vizuri mambo gani ya kufanya, mafuta gani ya kutumia. End of the day uepukane na tatizo hili. Najua ukiwa na ngozi nzuri inakufanya ujiamini. Najua ukiwa na chunusi, end of the day unakuwa sometimes hujiamini, unahisi hauna amani. Okay? So after that nitakwenda kutoa maski yangu kama ambavyo unaona. Nitaenda kuitoa maski yangu uso wote kabisa, nitamsafisha zile sehemu ambapo maski itakuwa imebakia bakia, kama ambavyo unaona ngozi ya mteja ilivyobadilika. Okay? Kwa hii tukiendelea tukafanya session ya tatu ambayo tutakwenda kurudia tena mara ya tatu baada ya wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Hii itasaidia ngozi ya mteja izidi kuondokana na tatizo.
Okay? Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kujifunza, karibuni sana katika chuo chetu. Mafunzo yetu sisi ni ya uhakika, tuna vifaa vya kisasa na chuo chetu kimesajiliwa. After that nitakwenda kumuingiza katika LED machine kwa ajili ya kuongeza brightening, kuua bakteria. Yes.